Wewe unabebwa, watu wanakutengenezea misingi, wanawekeza fedha nyingi. Kwa nini usiweke heshima? Fedha walizotajiwa ni ndogo. Na narudia tena na mnielewe, ni ndogo kwa sababu msanii anapotoka kwa Diamond ana uwezo wa kutengeneza bilioni 1 ndani ya miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne. Sasa kama kakuomba milioni 600, si ni pesa ndogo? Kwa sisi huwa tunazungumzia ushabiki, lakini hatuendi kwenye uhalisia. Uhalisia halisi Diamond ndiye ananyonywa na hao wasanii, na ndio msanii ambaye kanyonywa na hao wasanii. Sio yeye ndo kawanyonya, yeye ndo kanyonywa. Kwa hiyo mimi haina haja ya wasanii kumuongea vibaya Diamond sababu ndio baba yao. Watakiwa wakiamka asubuhi kwanza wote wanampigia simu kumwamkia na kumtakia heri kamkaje, cha kwanza kabisa. Usitengeneze chuki za nini? Kwa usanii gani? Yaani kuna watu wanaamini kwamba ukitengeneza bifu huku ndio watu watakupokea vizuri, wanamdanganya. Kiukweli kabisa wanamdanganya. Mdogo wangu Rayvanny, fanya mziki wako, mheshimu Diamond ndio baba yako. Harmonize, fanya mziki wako, mheshimu Diamond ndio baba yako. Na uweze kushindana na kwanza. Nashangaa sana watu tunamshindanisha eti Harmonize na Diamond. Hivi wapi na wapi jamani? Battle la Diamond ni Alikiba tu. Hiyo ni Simba na Yanga. Ndio maana sasa hivi umeona kila msanii kajitafutia timu yake. Ndugu yangu Rayvanny huyo Azam. Haya, ndugu yetu naye Harmonize huyo Big Stars Singida. Kila mtu katafuta timu yake, ndio level zao. Level za huku ni zingine, huo ndio uhalisia. Usijilinganishe, level za huku ni zingine. Level ya Diamond na Alikiba tu iache pale pale. Wewe shindana na huyu mwenzio na hao wengine hao wanaokuja. Jamani, ukweli tuweke hivyo. Leo huwezi kuja klabu eti mpya eti sasa mimi na uwezo wa kushindana na Simba kwenye nini? Nashindana na Yanga kwenye nini? Yanga ni taasisi kubwa. WCB ni taasisi kubwa. Iheshimu, ndio imekujenga wewe. Hivyo nikuulize sasa hivi Diamond anaweza kumchukua Tanzanite sasa hivi tu dakika moja tu. Dakika tu. Akasema Tanzanite sasa hivi ni mkubwa, tayari anakuwa mkubwa. Kwa nini usimheshimu? Haya basi twende basi, Diamond aliwanyonya. Twende kwenye point, aliwanyonya. Hawa wasanii wana wasanii wao na wao wamewasainisha mikataba na wao wameenda kwenye asilimia zile zile 60 kwa 40. Na wao wasanii wanaishi maisha magumu. Na wao wasanii magari wanaoendesha magari yote yameandikwa kampuni. Mnalijua hilo? Mnalijua hilo?
Za kambi hizo sio za kambi.
Wasanii wamewekwa chini ya vivuli vya hizi mnaziita sijui ni nini kubwa. Wafuatilieni magari yao, muangalie magari yao, je, yameandikwa majina yao? Mkikuta jina lake mnifuate mimi. Msanii yote aliyoko chini. Sasa kama wewe unasema nilinyonywa kule, kwa nini wewe mwenyewe unaenda kunyonya wengine? Hebu kaangalieni maisha ya wale wasanii wanavyoishi. Wasanii hawa waliotoka pale, wale waliosainisha wote wawili, kaangalieni wasanii wao. Ndio mfano tu. Shafi Mwizo yule msanii umesainiwaje? Unaishije? Maisha yako yakoje? Huwezi kumlaumu Diamond. Diamond yuko kutengeneza kakujenga. Unatoka kwa Diamond unakaa pazuri, nyumba kodi sio chini ya milioni 3, milioni 2. Ila wewe msanii wako anakaa chumba na sebule. Alafu unajisifia mimi natengeneza watu, natengeneza wasanii. Msanii gani unaweza sasa wewe kumtengeneza? Tuongee ukweli sasa. Tusipeleke tuhuma kwa Diamond. Hizi nataka wao wajifunze. Kama wanasema Diamond alikosea, wao wanyooshe basi, waonyeshe watu. Wasanii waje na magari asome majina yao, na msanii akipewa gari apewe gari kweli na kadi isome jina lake kweli. Sio unampa msanii anahangaika na huyo msanii alafu unampa kadi ili asome jina lako, yaani jina la kampuni. Sasa gari ni yake. Kwa hiyo mimi hapo sioni.
Hapo kwenye kuwatoza wasanii wakitoka, kuna shabiki alimuuliza Diamond,